Kitambaa chetu ni mita 3, nimekunja mara mbili na pia nakunja tena kama ambavyo tunakunja soro ambayo inakuwa ni ya kuunga sehemu moja tu. Kiuno chetu tutakizidisha mara mbili. Kiuno chetu ni 28, ukizidisha mara mbili inakuwa ni 56. Tunazidisha mara mbili kwa sababu ni sketi ya kukunja. Kwa hiyo kama ni 56 tutagawa kwa 4, tutapata 14.
Kwa hiyo tutakikunja kama hivi. Baada ya hapa tutapima urefu wa sketi yetu, ambapo urefu ni 38. 38 iko hapa, tutaongeza na inchi moja ya balance itakuwa 39. Kisha tutatengeneza duara yetu hii sehemu. Kiuno chetu tumesema kinatakiwa kiwe 14. Kwa hiyo tutapima hapa kama hiyo 14 tunayo. Unaweza kuona hapa tuna 13.5, kwa hiyo sio mbaya. Baada ya kukata hivi, tutakunjua sketi yetu. Tutaikunjua namna hii kama ambavyo iko inaonekana. Upande ni ule upande ambao uko wazi, na baada ya hapa tutakichonga kidogo. Kwa hiyo mnaweza kuona sehemu niliyochongea ni kwenye 14, kwa hiyo ni sawa sawa 14. Tutakata, na baada ya hapo tutafungua upande mmoja, kwa mfano upande huu, sawa. Tutakwenda tena kukata, tutakwenda kukata mpaka sehemu ya, ngoja tupime kutoka hapa kwenye hii engo ambayo tumesha kuchonga sasa hivi, tutachonga mpaka kwenye 25 hapa. Unaweza ukazidisha pia ni sawa, 25 iko hapa. Kwa hiyo tutafanya ifuatavyo, ambako ni hapa. Kwa hiyo hii sehemu pia tutakwenda kuikata. Kwa hiyo hii ndio sketi ambayo iko hivi, iko hivi, alafu hii inakuja kwa juu namna hii, naona. Kwa hiyo inazunguka kote. Hapa tutakwenda kupinda hii sehemu, tutapinda kote, tutapinda mzunguko wote. Tutaanzia hapa, ngoja niwaonyeshe vizuri. Huku ndo kiunoni, si ndio? Kwa hiyo tutaanzia hii sehemu, tutapinda, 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 tutapinda mpaka mwisho. Basi wapendwa, na imani huku utakuwa umepinda au umefanya loko. Kwa mimi nitafanya loko baadaye. Kwa hiyo hapa, hii ndo sketi yetu, naona. Kifuatacho, tukumbuke upana wote, mzunguko wote wa kiunoni ni 58. Kwa hiyo mimi huu mkanda una urefu wa 90 kwa sababu lazima ipatikane sehemu ya kufunga, lazima ubaki unaning'inia. Kwa hiyo nitaangalia katikati ni wapi. Kwa mfano hapa katikati ni hii sehemu, naona. Alafu nitaanzia katikati kushona namna hii. Hii ndio belt yangu ama mkanda. Hapa ndo katikati, naona. Kwa hiyo nitashona huku mpaka mwisho, kisha nitarudi huku mpaka mwisho. Kama ambavyo mko mnaona hapa, nimefanya kama ambavyo nimewaelezea. Kwa hiyo kifuatacho huku nitakwenda kupashona hii sehemu. Nikishapashona nitashona mpaka kuja hii sehemu tena, na upande wa pili nitafanya hivyo. Nikishamaliza nitapageuza ndani nje.
Nikishapageuza hivi, nitaendelea hapa kushona kwa juu mpaka mwisho. Basi wapendwa, kama mnavyoona tumeshaunga na sketi yetu imekamilika. Mpaka sasa iko tayari kwa kuvaliwa. Asanteni.